What do you want to gain? And these are people who have been eating from my hands, kwa nyumba yangu. Sasa mara tena they think they can be closer to Otuoma than Otuoma. Huyu ni rafiki yangu. He has never chased me from his home. I have never chased him. Sasa ukifikiria sasa ati unataka kukula Odilo, Odilo pia ni rafiki yangu. Sasa you are wasting your time. Umefunga njia zako zote. So ukitaka kukula, lakini I cannot nitukane walio. Mama yangu ni Mluhya. Na hayo mingi. And my uncles who brought me up ni Waluhya. Hapa na mtu endelea. So hii kichwa yangu hii as sharp as it is. Nianza kutukana wajomba yangu. Unajua vitu zingine, lakini hiyo mtu mwenye alianza hiyo kitu na Odilo funga yeye kazi. Otuoma funga nini? Na asante sana. Leba Bwana Yesu Kristo.
I've known the Mulomi family from 1969, when the mother was a matron of Busia General Hospital. I've grown with the family in Busia before I went to Nairobi. I've also been in a position to stay with my friend, where is he? Alfred. When he left Air Force, by that time I was the OCS of Kasarani Police Station. He came and stayed with me. Now, what I want to say is this. Bishop, ese ndebulwa ano, nembuliranga mbu Mulomi, the father, niwachira papa yanyola mama, nakhola ario mana ndebulwa. Naona time imeenda, lakini wale wa Mulomi ambao wako US, I've seen some Rastaman there. I also have a home in the US. I will come and then we can dance reggae. Thank you.
Naye akawa product manager pale. Nami hata kama nilikuwa nafanya na Bayer, nilikuwa nimefungua biashara kule Kisumu, Mwanga Agrovet. Na nakumbuka wakati huo ndio Farmchem walikuwa wana introduce ile mahindi inaitwa Pioneer. Na kupitia huyu ndugu yangu Farmchem wakaweza kunipa hiyo distribution rights za huku mkoa wa Western na Nyanza yote through him. And I can tell you I made a lot of money that time because hiyo mbegu ilikuwa maarufu sana, hiyo Pioneer maize, through courtesy of him. When I left Bayer, mimi nikaenda kufanya kule South Africa, naye pia baadaye vile mmesikia, pia akaenda kufanya kazi kule Zambia. And as fate has it, you have heard it here, pia tukapatana kwa siasa kidogo hapa na pale, wakati ndugu Ojaamong alimchukua kama running mate. And I can tell you what has been said here, he's a gentleman. Other than politics, I knew his family when, as said earlier by the former DG, Madam Ohova, when I got elected as the MP of Funyula, she was the principal of Nangina Girls. And that being a Catholic-sponsored school, we really worked together with Madam Ohova until when she left. When these things happened, and I got the information that kwamba ndugu yetu kifo kimetokea kia ghafla, I think alikuwa na colleague Nagila ndio aliweza kutujulisha. I called Madam na akaniambia niko hapa Nakuru, we are trying to do what we can do, na tukasema tutasimama na familia. Na kweli, in honor of Mulomi, who was a senior member of this community and also, as you have heard, the second deputy governor, we felt as a government, if you don't honor your own people, nobody will honor you. Na ndio tunasema kwa hii matanga ni matanga ya heshima, na pia mtu akifa ghafla inakuwa tragedy sana kwa familia. Ile uzito familia inasikia sio rahisi. So I want to empathize with the family and not go beyond that, just to pay my respects to ndugu yetu Mulomi. Fare thee well. May your soul rest in eternal peace. On that note, let me call the widow to pay homage to her beloved one. Karibu Madam Ohova.
Alikuwa
Candidate wetu wa governor. Tulikuwa na candidate wawili hapa, Lucas Meso na Mulomi, na chama kikaamua ya kwamba Mulomi will be our flag bearer. Walikuwa wanapambana na ndugu yangu Ifumbu Hesiti Lume, lakini sababu DAP na ODM tulikuwa tunafanya pamoja chini ya Azimio, tukakubaliana for the sake ya Azimio kushinda kiti cha Busia, wote tumuunge mkono ndugu yetu Bwana Otuoma. So nilitaka niseme haya nikiwa hapa Marachi, sababu efwe khubolanga khuli Marachi bukhocha, na labda bakhocha bange mwakasirikakho kidogo, sababu chama hatukuweza kufikisha kwenye debe, but it was a request from our team leader Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba kama wanaazimio wote tuungane nyuma ya Otuoma, and we supported our brother fully. So yeyote akiwa hapa anafikiria tulimkosea Bwana Mulomi, nilimuomba msamaha, na tukiwa na Bwana Ojaamong esene nende hocha wase we at peace, usifikirie labda kuna jambo. Lakini pia tunasema 2027 hivi marakikava limwenya kumba another candidate. This time vile mnajua kesho baba anaingia kule AU. Tunamuombea afaulu, aende awe baba wa Afrika. Lakini akishaenda hapa nyuma mambo ya Zakayo na Kasongo atuachie sisi tupambane na yeye. Atuachie na Bwana Okiya Omtatah, tuachie na ndugu yetu Profesa Wajackoyah tuweze kupambana naye. Na nikimaliza, Governor, naomba ya kwamba uruhusu watu wote waje kaunti hii kuuza sera zao, sababu nilisikia ulisema juzi rafiki yangu Kalonzo asikanyage hapa, ama rafiki yangu Gachagua asikanyage hapa. Nimekuwa nao na hata kwa Harambee walinituma nilete salamu za Kalonzo Musyoka, mnazipokea? Walinituma nilete salamu za Riggy G, mnazipokea? Mnakubali pia waje watembelee ili tuje tuuze sera zetu pia, sababu hawa wakisema SHA inafanya na sisi tunajua haifanyi, tuje tuambie watu wa Busia SHA haifanyi nini kazi. Mlio mnayo abalindeko.